Shukuru kwa sababu leo umetuunganisha live na serikali hii yetu ya Kenya.
Tunasema ni asante Jina lako litukuzwe Mfalme. Tumeona serikali hii, tumeona wamoja kutoka Ikulu.
Baba, tunasema
Tunashukuru Baba, tunashukuru Yesu Kristo.
tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, kuanzia kwa rais wetu mpaka kwa chief, hata na wananchi wote wa Kenya.
Baba, jina lako litukuzwe Mwokozi. Asante kwa rais wetu pamoja na wafanyakazi wote wa serikali hii ulichagua ili uongoze Kenya mzima.
Tunatangaza mtu ambaye anaelewa mambo ya serikali na mambo mengine, ninasikia kuna maombi yamejibiwa. So nashukuru Mungu sana. Siasifiwe Yesu. Na jambo la mwisho ndio nisome kifungo hicho nikimalizia, ni kwamba hata leo asubuhi, kama vile mpendwa ni rafiki yangu, tulikuwa tukiomba, tunaomba, tunaomba. Leo mimi nikipenda mtu ama kitu huwa nakitaja kwa jina. Walituambia tuombee kanisa. Tukaombea kanisa maombi ya asubuhi, kwa sababu napenda hii kanisa nikaitaja kwa jina. Na hivyo huwa ndio napenda. Nikipenda mtu ama nikipenda huwa nataja kwa jina. Kitu kingine imeingia ndani yangu hata kwa familia. Niliwaambia hata tukienda kuombea ugali, si unajua ugali tunashukuru. Tushukuru Mungu ametupatia chakula na tushukuru Mungu kwa sababu ya serikali ya Kenya. Wengine wenu hamtaelewa zaidi, lakini kuwa na rais Mkristo sio ushindi wa Kenya na sio ushindi wa Afrika, ni ushindi wa Wakristo. Kwa sababu kama kuna kitu kinapiganishwa, kama kuna kitu dunia imesimama kukipinga, ni kanisa. Na yeyote ambaye anapenda ama ni Mkristo ana vipingamizi kadhaa. Lakini sasa mkiona Mungu anainua mtu ambaye ni mcha Mungu, anafika mahali anakuwa kiongozi, anakuwa kiongozi hata kuwe rais, sio ushindi wa Kenya. Huu ni ushindi wa kanisa la Kristo kwa ulimwengu mzima. Nikiwa nimesimama hapa, ninashukuru Mungu kwa kutupa ushindi huo katika jina la Yesu. Na tukimalizia tutakuja kuombea hiyo. Fungua Zaburi. Zaburi 115 mstari wa 16. Zaburi 115 mstari wa 16. Sitasema mambo mengi, ni machache tu ndio watu waende nyumbani, usiku iko karibu kuingia. Mumefika hapo? Biblia inasema mbingu zilizo juu sana ni mali ya Bwana, lakini dunia amempa mwanadamu. Amen. Mumesikia mbingu ni za nani? Ni za mbingu ni zetu. Tutaenda huko likizo kupumzika, lakini kile tumepewa ni nini? Ni dunia. Wapendwa, nataka kuwaambia kanisa la Kristo, wapendwa wote ambao wameokoka na wale watatufuata kwa mtandao, kwamba muda umefika kanisa ichukue usukani. Can you say amen? Muda ni huu, majira ni haya, mlima wa Bwana uinuke juu zaidi. Na mlima huu ambao ni Zion wameiguzia, ndio Bwana alisema ataishi hapo, atadumu hapo, na mlima huo ni kanisa. Amen. Kwa sababu ya kupenda Afrika, mimi napenda Afrika. Huwa naona Afrika ni kama my homeland, ni kama nchi yangu. Na sasa hiyo nchi yangu sijui ni kama nasema nini, lakini mimi huona Afrika ninaiona ni kama ndiyo nchi ya, si bara langu, ni nchi yangu. Napenda Afrika sana. Watu wa saba kujeni hapa niwaonyeshe kidogo tu. Watu wa saba very fast. Nikikamilisha. 7 people. This is how it is. Unajua sifundishi, nataka kuonyesha mambo tutaombea na mambo tunafaa tuyafikirie katika jina la Yesu. Ona vile ilivyo, mko saba. Dunia ama ulimwengu mzima, mafalme na mafalme yamezingirwa ama yamejengwa na milima saba. Yamejengwa na milima mingapi? Saba. Na whoever yule ambaye amekalia mlima mmoja, huyo ndiye anatawala. Iwe ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya, awe ni wa ufalme wa giza, atatawala kiufalme wa giza. Akiwa ni mtu wa ufalme wa nuru, atatawala na ataongoza kama mtu wa nuru.
Amen. Now the first mountain, mlima wa kwanza unaitwa mlima wa kumjua Mungu, wa kanisa, mlima wa religion. Ukisoma Isaiah 2:2 utapata mlima huo hapo. Huu ndio kanisa ambalo Bwana alisema atalijenga wapi? Kwenye mwamba. Hata nguvu za kuzimu hazitalishinda. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa amepatia mlima huu kuongoza milima hii mingine yote. Sasa ufalme wa giza unatamani sana kutawala hapa, ndio upeane maagizo kwa milima hii mingine yote. Na sisi kama kanisa tunasema hapana. Lazima tuseme tumechoka na kutawaliwa na giza. Wakristo tusiombee tu machakula na mambo mengine, lazima tujue vita tunapigana ni ya hali ya juu, si vita hii ya hapa chini. Sasa mlima wa pili ni mlima wa familia. Mkijua vizuri familia zimeshambuliwa. Ukiona watu wanaanza kuoana baba na baba, hata wajui huu ni mama, usifikirie ni rahisi. Kuachana na mambo mengine, usifikirie ni mapenzi ya Mungu. Na kuna mlima wa uongozi, leadership, the mountain of governance. Hii mlima Wakristo waliiacha kabisa, wakaachia watu wa ulimwengu ndio watuongoze. Unapata kuanzia chini mpaka juu hatuna mtu wetu. Ndio sababu wakifika pale kwa parliament, ile masheria watapeana ni zile zile ambazo lakini sisi tutakuwa tu ni wakukula vitu ambazo hatujui zimetoka wapi. Mlima huu nafurahi sana kwa sababu hapa tuliko kuna jambo Bwana anatenda. Haleluya! Kuna jambo Bwana anatenda. Sema kuna jambo Bwana anatenda. Mlima huu nimeanza kuona vile mhubiri alikuwa anahubiri, nimeanza kuona kuna kitu Bwana anatenda. Tunahitaji ma MCA ambao ni waokovu, wenye wameokoka. Tunahitaji mabunge ambao wameokoka. Tunahitaji marais ambao wameokoka wa Afrika. Tunahitaji hata mkuu wa kijiji awe ameokoka. Tunapoketi kutengeneza sheria na mambo mengine, waseme na Biblia inasema nini? Na Biblia inasema nini? Kwa sababu hii ndio katiba ya ulimwengu katika jina la Yesu. Can you shout amen? Sababu hiyo tutakuja kuomba. But the church, kanisa, tusiwe watu wa kuangalia hivi. Hapana, tuwe na maono kama ya eagle. Tufike mbali tuangalie na uongozi. Ndio sababu naona hata Wakristo waendage kuchagua. Tumepofushwa. Kwa nini hatuchagui? Na Mkristo ndiye ako na macho ya kuona. Unajua mtu hajaokoka hana macho, hata anaweza anguka kwa mkuki mdunge. Lakini wewe umeokoka, unajua kutofautisha huu na huyu. Hii ni nzuri, hii unapata Wakristo wengi wako kwa nyumba siku za uchaguzi. Uchaguzi kikuja tena mkiwa na right ya kuchagua, toka nje nyinyi wote. Wakristo mnafaa mfanye kampeni ya ajabu. Kwa nini? Dunia ni ya kina nani? Dunia ni ya kina nani? Nataka muelewe hiyo. Dunia ni ya kina nani? Na mbona mnapatiana kwa wengine? Mlima mwingine tumefika wapi? Huu ni mlima wa media. Media hii mambo ya ma TV na ma whatever. Media inamaanisha katikati, mpatanishi. Kama vile Yesu alipatanisha wanadamu na Mungu, tunamuita ni mpatanishi, ni medium. Sasa hawa watu wa kutangaza mahabari na ma whatever, social media, huwa wanatuselektia, wanatuchagulia kile tutakula, kile kitaingia ndani yetu. Ikiwa ni watu si wazuri, basi tutakula vitu takataka. Ikiwa ni wacha Mungu, tutakula vitu ambavyo viko na manufaa kwa mwili wetu na kwa roho yetu. Biblia ikisema ulinde moyo wako, si hatutaweka bodyguard hapa. Ni kulinda kile kitaingia kupitia macho, kupitia mdomo, kupitia masikio. Na sasa vijana wetu, mbona hamwendi kuwa majournalist? Mtu ambie mazuri ya Kenya, mazuri ya Afrika, mtu tangazie mambo mema, mtu letee hata mahope, si kutuvunja vunja kila wakati, moyo tunavunjika moyo. Tunahitaji watu ambao watasimama kwa mlima wa media in Jesus name. Number 5, if I'm not wrong. Hii mlima inaitwa ni ya education. Mlima ya nini? Ya elimu. Ni nani wanatengeneza curriculum zetu? Ni kina yule ambaye anakufunza, huyo ndiye anatengeneza maisha yako ya kesho. Nelson Mandela alisema education is the powerful weapon to change the world. Yaani ni silaha ya ajabu ya kubadilisha nini?
Ulimwengu. Sasa ikiwa Wakristo hatutaki kusimama kwa mlima huu, tunaachia wale wa huo upande mwingine, msitegemee mambo mazuri. Sasa hii nikiwaambia kuna shule zingine huwezi sema Yesu. Nenda Amerika utashangaa. Hakuna kitu ya, lakini si tukitengeneza tuwe walimu, tujitolee tuingie hapo. Kuna subject inaitwa siku hizi PPI, pastoral whatever, hapo kwa shule. Hata kwa shule tuko nayo, kuna hiyo subject huwa naenda kufundisha hapo. Unajua ni nini? Unafundisha watoto kando na hesabu, kando na physics, kando na nini, lazima wajue Mungu ni nani na wawe na karakta ya kiumungu. Hakuna kitu mbaya kama kuwa mwerevu na haumjui Mungu. Hiyo akili itakusaidia kuharibika, haitakusaidia kujenga nchi. Basi mlima huu lazima kanisa liuchukue katika jina la Yesu. Mlima huu mwingine wa sita ni mlima wa business. Nakumbuka kitambo kwetu mambo ya business, ukiwa mwana business sana ilikuwa inaonekana wewe si Mkristo kamili. Hata wanakuambia kweli wewe ni mchuruzi wa aina hiyo, utachuruza hivi na uombe Mungu kweli na ikubalike. Na hata kuna mauongo ati you can't be a billionaire kama wewe ni mwenye haki. Hiyo ni uongo. Kwa sababu mali si ya watu hawamjua Mungu. Mali ni provision tulipewa na Mungu kwa sababu ya kazi alitutuma huku duniani. Hakuna mtu atakutuma kazi ashindwe kukupatia whatever allowance and whatever. So kanisa, na kwa sababu ya upungufu na umaskini, those who have money, wale ambao wako na pesa wanatunyanyasa mpaka wanatufanyisha vitu zingine. Hata hizi nchi za Afrika mkiona, this is the problem. Watu wanatutumia hivi kama remote. Acha nikuambie, simama mfanye biashara, simama mfanye kazi, muwe watu ambao wako na mali, tuweze kumtumikia Mungu tukiwa na everything in Jesus name. Business is our mountain. Biashara ni mlima wetu. Uchumi ni mlima wetu, na tuweze kubadilisha system. Unajua kuna system za ulimwengu kuliko wa kupromote unuke, wanakushusha. Nimefurahia sana, nilikuwa nafuatilia kampeni ya our president. Alikuwa anasema, kuna slogan alikuwa anasema bottom up. Naomba na macho yangu kabla sijaenda mbinguni nitaiona hivi kitimia. Bottom up. Lakini system ya ulimwengu ni up. Ili mimi nipande nikukanyage kwa mabega, lakini ufalme wa Mungu ni sisi wote tuinuliwe. Can you say amen? Simama tafadhali tuweze kuingia kwa mlima huu. Msibabaike, tutaomba Mungu atupe nguvu ya kustahimili. Pesa iwe ni kifaa. Tusimwabudu pesa, tumwabudu Mungu, lakini pesa zitusaidie kuabudu Mungu. Nani amebaki? Mlima huu unaitwa mlima wa entertainment and arts. Hivi vintu by'imyidagaduro n'ubugeni. Unaona watu wakichora zile vitu kwa town, ukiona kitu kimechorwa usifikirie tu ni picha, kuna meaning, kuna kwa usobanuro, kuna meaning behind every picture you see. Kila sanamu unapoiona kuna meaning inaitwa nini? Usobanuro, hari ico bivuze, hari utafsiri wake. Unapoona hizi sports and whatever, watu wanakimbia nini, ni vizuri sana. Hiyo ni ya wana wa Mungu. Oh, unaona mtu anashinda tu bao hivi, anafanya hivi. What does it mean? Lakini Mkristo akishinda, for example, thank you Lord. Dunia tulikuwa tunaangalia World Cup, mpira wa ulimwengu mzima. Na kwa nini amepiga magoti? Inasemekana ni mcha Mungu. Hiyo ni injili imefika. Sio hivi. Na hii ni nini hata hatujui. Na wewe tumeona mtu amefanya hivi ati hivi. Unaona mwingine sijui amefanya hivi, unafanya. Hapana, sisi si watu wa kuimitate, kuiga watu. Ulimwengu lazima utuige, sio sisi kuiga ulimwengu. Ingia kwa mambo ya filamu, films. Cheza filamu za kiumungu. Leta mambo ya kiumungu hapo. Michezo, makanisa tuwe na matimu ya masoka na vitu zingine. Ili wafanye nini? Kwanza wakicheza hapo, unajua watamwangusha. Aseme nimekusamehe. Na kwa nini unanisamehe na nimekuangusha? Unajua mimi ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, eh? Wakienda kujivinjari wanaona wengine wanakunywa mapombe na nini, yeye anasema unajua mimi nimeokoka. Hiyo ni injili tayari imefika kwa soka. Kanisa la Kristo kwa ulimwengu, simameni, hii milima yote ni yetu. Ndio sababu Biblia inasema mbingu ni za Bwana na dunia ni ya kina nani. Ningetamani kuona mkisimama Tushike Afrika hivi katika jina la Yesu. Africa to God. Mungu tumupe Afrika milima yote, tukifika hapo tunapata tu, hey, hapa ni mwenzetu. Kama hivi sasa hii tunaangalia hapa hapa kwetu. Sasa kanisa, nitawaomba ukienda kula hata kama ni ugali ama mko kwa maombi, msisahau kuombea serikali ya Kenya. Hawa watu ni wenzetu, kwa sababu sisi wote tuna katiba moja. Zile vita ambazo hamuwezi kuziona, achana na za loko, international vita ni nyingi sana, zingine za kiroho, zingine za kimapepo. Lazima kuwe na watu wa kusimama na serikali hii, tukimwombea rais na wengine, ili ushindi uendelee kuwa wetu. Pokea neno la Mungu. Asante sana. Now, nasikia tuombe. Nilikuwa nikiombea serikali kama sijapata wenye serikali. Sasa tumewaona. Nitakusihi simama tafadhali, na nyinyi msimame tafadhali. Tunaomba tu kwa kidogo, maombi mafupi tu, kwa sababu unajua kuna kitu inaitwa nini? Prophetic what? Prophetic what? Acts. Yeah. Prophet. Now we are not seeing Andrew and the wife to Andrew. We are seeing the government of Kenya in front of us. Hiyo ndio tunaona. Na sisi sasa hatusimamii watu wa ulimwengu, we are from the government of heaven. Now tunapoenda kutangaza, ni serikali ya mbinguni inaenda kutangazia serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na wana wa Mungu, ili kanisa liendelee kufaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu leo umetuunganisha live na serikali hii yetu ya Kenya.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunasema ni asante jina lako litukuzwe mfalme. Tumeona serikali hii, tumeona wamoja kutoka Ikulu.
Baba, tunasema
Tunashukuru Baba, tunashukuru Yesu Kristo.
tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, kuanzia kwa rais wetu mpaka kwa chief, hata na wananchi wote wa Kenya.
Baba, jina lako litukuzwe Mwokozi. Asante kwa rais wetu pamoja na wafanyakazi wote wa serikali hii. Ulichagua ili uongoze Kenya mzima.
Tunatangaza victory in Jesus name.
Baba wa majeshi, ili Wakristo washike milima yote ya ulimwengu huu, sababu umepeana dunia mikononi mwa watu wako.
Baba, tunatangaza kushinda kwenye milima yote.
Baba wa majeshi, kwa haya uliyoyafanya nchini Kenya tunakushukuru.
Tunasema Bwana, thank you Lord. Thank you Lord.
Ndio maana tunawaweka mikononi mwako, uendelee kuwashindia zaidi ya kushinda.
Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord.
Baba, usimame na wao, wape hekima na uwezo na mamlaka, ili Baba wa majeshi nchi iwe na amani na uchumi inuke Baba kwa milima hii yote saba, isimame vema.
Thank you Father. Thank you Jehovah. We bless you. We honor you. Jesus, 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 Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Haleluya!
Thank you Jesus.
Baba, Baba, yelone safogard elobine proigadre sikaro de control de Baba Yesu, tunaombea serikali hii, uiwezeshe Baba, iendelee mbele, iwe na manukato, iwe Baba na ushawishi, iwe Baba na nguvu, Baba ieleweke, Baba iweke, Baba uitumie, Baba watumie, tumia rais wetu Dr.
Hallelujah Jehovah. Baba, Baba, kama serikali ya mbinguni tunatangaza saa hii serikali hii ya Kenya iweze kufaulu katika jina la Yesu. Bwana, kuna mambo waliambia wananchi, kuna yale wamesema watayatenda, na ninajua kama mwana mbinguni kuna vipingamizi, kuna vipingamizi vingine kutoka mbali sana kwa headquarters za ufalme wa giza, lakini tunatangaza victory, tunatangaza victory, ushindi, ushindi, ushindi.
William Ruto, tumia naibu wake tumia wabunge, tumia seneta, tumia watu wote, watumishi wote kwa serikali hii. Baba, tunaiombea baraka, tunaiinua ushindi wa Bwana, ushindi wa Bwana.
Rababa shaka ya kosekere marda safo sharababa baba soko kotere garda safo.
Kanisa iendelee kama vile Bwana wa majeshi alikusudia. Hata na rais wetu ametamka, asema kanisa hata iwe ndogo kama ili kanisa ni ndogo, Baba inuke.
Ushindi, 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 ushindi wa kanisa, ushindi wa kanisa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Haleluya! Hata mwanzo wa kanisa angalau ni mdogo, lakini tumeona ukiinua Baba, ukiinua walio wako, ukiinua waliomcha Bwana, ili Baba wa mabwana, baraka za Mungu na neema ya Bwana na Injili takatifu ingie ulimwengu mzima.
Asante Bwana wanapotoboa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante kwa kubadilisha ulimwengu, kubadilisha Afrika kupitia Kenya, kupitia rais wetu Baba wa majeshi.
Tunakiri ushindi jina la Yesu. Afrika Bwana. Rababa shakaya kusikaya.
Hizi zote zitapata rais wanaomcha Bwana, wanaomsifu Baba, wanao Baba weka madhabahu katika ikulu.
Jesus, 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 we love you, we worship you.
Yesu Kristo ni asante kwa mapasta wanapopatikana Ikulu.
Hallelujah. Jesus, utukufu ni wako, utukufu ni wako.
Sasa Andrew pamoja na mke wake, Baba tumewapokea.
Tumeona kanisa liko katika Baba wa majeshi ikulu yetu.
Utukufu ni wako. Utukufu ni wako.
Tunashukuru Baba. Ninajua ya kwamba mahali hapo hakuko kanisa kuna kuanguka.
Jesus. Asante.
Tunajivunia uwepo wako na nguvu zako katika Kenya, ya kwamba taifa hili haliwezi anguka kwa sababu tuna madhabahu, kwa sababu tunamcha Bwana, sababu kuna kanisa.
Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kabisa katika jina la Yesu.
Yesu usifiwe, uhimidiwe Bwana wa mabwana, kwa sababu umo katika Kenya, sababu udhihirike katika kanisa.
Yes.
Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Hallelujah Jehovah. Baba, hii familia ambayo imewakilisha Kenya na serikali ya Kenya hapa na serikali ya Afrika yetu, tunawabarikisha.
Ndiyo Baba, ibariki. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Ndoto zao unazielewa, miradi yao unaielewa.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Tunaomba breakthrough in Jesus name, upenyo katika ngazi zote za maisha.
Uwabariki Yesu. Wabariki kwa kunyenyekea na kushuka na kuwa pamoja nao.
Baba, tunawabarikisha kama wawakilishi wa mbingu, tumewakilisha serikali ya mbingu.
Wainue Baba. Wainue. Na ukubali kuja huku chini kabisa.
Familia hii Bwana, siku moja tuwaone wakitangazwa kwa television, wakitangazwa kwa magazeti kwamba Bwana ni viongozi kama hivi hivi tunaombea marais wetu.
Baba, wabariki na watoto, wabariki na watoto, wabariki na mama, wabariki na ukubwa, waendelee kuwa na mafuta, waongezee Baba.
Asante kwa maisha yao yote, wapate upenyo, familia yao, watoto wao, kazi zao. Tunaomba mafuta kutoka kwako, wapate kibali kama vile Joseph, wapate kibali katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ndoto zao Bwana zitimie katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba. Asante Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen. Amen.
God bless you.
Amen.
God bless you. We love you.
Mungu awabariki sana.
We love you. God bless you.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. God, we love you.
Tunashukuru sana na serikali yetu. Asanteni Bishop. Makofi mazuri sana, makofi mazuri sana. Makofi mazuri sana. Bishop ubarikiwe sana. Barikiwe kabisa kwa maono alionayo. Kwa kuombea ili kanisa liingie kwa milima yote saba inayoakilisha ulimwengu. Na ulimwengu huu Mungu ameipeana kwa watu wake. Na tunaona. Sema tunaona. Kuna maono. Sema amen. Tumesikia na tunaelewa. Hii ni mwanzo wa Afrika. Sema amen. Sema amen. Kuona marais wanapoapishwa wanamcha Mungu, wanapiga magoti. Wanasema utukufu, ushindi si wetu, ni wa Mungu Baba. Sema amen. Sema amen. Tutawaona wengine. Tunaanza, hii ni chanzo, hii ni mwanzo, tutaendelea. Tunashukuru. Tunasema ni asante Pastor Andrew pamoja na mke wake na marafiki pamoja na Rwigema. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Na tutoe salamu huko Ikulu. Pandishe mikono tukitoa salamu huko. Tunatoa salamu, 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 salamu sana kwa rais wetu, kwa watu wote wa Ikulu, kwa serikali ya Kenya. Sisi tunaitambua na tunanyenyekea. Tunaiombea usiku na mchana. Tunawasalimu katika Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Na tutafika tu huko. Si mtaenda kuimba huko? Mnawapenda? Mtawapokea huko wakuje kuimba? Wanasema watawapokea.